Baadhi ya wajasiriamali wamekuwa wanapata shida kufanya makadirio sahihi ya mtaji wa kuanzisha biashara zao. Wapo ambao hufanya makadirio ambayo yanakuwa ni makubwa zaidi kuliko inavyotarajiwa, na pia kuna wengine wanafanya makisio lakini mtaji unakuwa ni mdogo kuliko mahitaji. Video hii nitaeleza jinsi ya kufanya makadirio ya mtaji wa biashara ya vifaa vya ujenzi. Sasa hebu tuangalie mtaji wa biashara ni kitu gani? Mtaji wa biashara ni fedha inayohitajika kwa ajili ya kukidhi mambo makuu matatu. Kwanza ni fedha inayohitajika kwa ajili ya kuanzisha biashara, kwa Kiingereza wanasema startup fund. Pili ni fedha inayohitajika kwa ajili ya kuendesha biashara, ambayo kwa Kiingereza wanasema ni working capital. Na tatu ni fedha ambayo inahitajika kwa ajili ya kununua miundombinu, vitendea kazi na kadhalika, ambayo kwa Kiingereza wanasema ni capital fund. Sasa bila ya kuwa na mtaji ambao umekamilika, basi biashara yako inaweza ikaanza kwa kusuasua sana. Kwa hiyo kwanza tuangalie sehemu ya kwanza ambayo inabidi utekeleze ili uweze kufanikiwa kuwa na mtaji uliokamilika. Na hii sehemu ya kwanza ndiyo ambayo tutakayoiongelea hii leo. Sasa sehemu ya kwanza ya fedha mtaji inayohitajika kwa ajili ya biashara ya vifaa vya ujenzi ni fedha ya kuanzisha biashara. Na hii ni fedha ambayo zinahitajika kwa ajili ya gharama mbalimbali zinazohusiana na uanzishaji wa biashara ya vifaa vya ujenzi. Na mifano ni kama ifuatavyo. Kwanza ni gharama mbalimbali za usajili wa biashara ya vifaa vya ujenzi.
Hizi ni gharama za kusajili jina la biashara au kampuni. Usajili huwa unafanywa na BRELA, ambapo unaweza kufanya uamuzi wa kusajili biashara au kampuni.
Pili ni gharama za malipo kwa ajili ya leseni na vibali mbalimbali.
Malipo ya leseni ni pamoja na leseni ya biashara ambayo hutolewa na halmashauri ya jiji, mji au wilaya.
Tatu ni malipo ya awali ya pango ya sehemu ambayo utakapokuwa unafanyia biashara.
Iwapo unataka kukodi fremu ya kufanya biashara, basi ni muhimu kutafakari mahali utakapotaka kufanya biashara na gharama za kukodi fremu ya biashara.
Nne ni gharama za usafiri.
Wakati wa kuanzisha biashara huwa kuna pilikapilika nyingi ambazo zinahitaji usafiri. Hivyo ni muhimu kufanya makisio ya gharama zinazohitajika kwa ajili ya usafiri.
Tano ni gharama za kutengeneza nembo, mihuri, karatasi za kuchapisha na kadhalika.
Biashara mpya inahitaji utambulisho na vile vile kufanya mawasiliano na watu au taasisi mbalimbali. Hivyo ni muhimu kufanya makisio ya fedha inayohitajika kununua stationery, mihuri na kutengeneza nembo za biashara.
Sasa ili kufahamu vizuri jinsi ya kufanya makisio ya mtaji wa kuanzisha biashara ya vifaa vya ujenzi, nimekutengenezea mfano wa jinsi ya kufanya hayo makadirio ya gharama za kuanzisha biashara na kama inavyoonekana kwenye video. Kwanza ni usajili wa jina la biashara kule BRELA, ambapo hii gharama yake ni 25,000, lakini pia unaweza ukasajili kampuni, ila gharama za kusajili kampuni zinakuwa kubwa zaidi ya hiyo ya 25,000. Pili ni malipo kwa ajili ya leseni. Leseni ya biashara ile ya ngazi ya chini kabisa huwa gharama yake ni shilingi 200,000. Na tatu ni malipo ya sehemu ya kufanyia biashara, yani malipo ya pango la sehemu ya kufanyia biashara ambayo nimeweka kama 100,000 kwa mwezi, kwa hiyo kwa miezi mitatu inakuwa kama 300,000. Halafu pia kuna gharama za kutengeneza vitu kama nembo na karatasi mbalimbali za stationery za utambulisho ambapo nimeweka gharama ya 100,000.
Kwa hiyo jumla ya gharama za kuanzisha biashara inakuwa ni shilingi 525,000. Hizi ni gharama za hatua ya kwanza, yaani za kuanzisha biashara. Bado kuna gharama za kuendesha biashara na gharama za kununua miundombinu na vifaa mbalimbali kwa ajili ya biashara. Sasa hizo gharama nitakuja kuelezea kwenye video inayofuata. Tumefika mwisho wa video yetu inayoelezea jinsi ya kufanya makadirio ya mtaji wa biashara ya vifaa vya ujenzi. Naomba uendelee kuangalia video zetu za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Asante na karibu tena.